الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuiswali swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema miongoni mwa neema ambazo tumejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kipindi hiki cha magharibi. Kuna wengi waliweka nia ya kuiswali swala hii ya magharibi lakini hawakuweza, ima ni kwa sababu ya nyudhuru za kisheria au kwa sababu ya uvivu tu, mtu anaona uvivu wa kwenda kuswali, au wengine wameondoka kabisa katika dunia hii, hawapo. Lakini sisi Allah ametuwezesha tukawa ni wenye kuiswali swala hii ya magharibi. Kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hii kwa hakika tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kubakia katika kikao hiki cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumetenga muda wetu kwa ajili ya kusikiliza maneno ya dini. Atakayetulipa ni Allah subhanahu wa ta'ala na si mwingine. Tukiwa tunaendelea kusoma kitabu Fatawa Nurun ala Darb cha Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu ta'ala, kitabu ambacho kinahusiana na masala mazima ya mazishi. Kwa leo tutaanza masala ya 60 ambayo yanasema hukmu alkitabati ala alquburi, hukumu ya kuandika juu ya makaburi. Unaweza ukapita katika makaburi ya Kiislamu ukaona maandishi mengi mengi, huyu labda ni walii, huyu ni sharifu, huyu ni shekhe mkubwa, amezaliwa mwaka fulani, amekufa mwaka fulani.
au alikuwa hivi na vile. Maneno mengi yanaandikwa juu ya makaburi, au jina tu peke yake kwamba hili ni kaburi la fulani. Je, kisheria kuandika makaburi hukumu yake ni nini? Inaruhusiwa kuandika makaburi au hairuhusiwi? Muulizaji anauliza anasema, ma huwa alqabru shar'iyyu fil islami? Nukta yake ya kwanza, ni lipi kaburi la kisheria katika Uislamu? Wa hal yajuzu an yurfaa anil ardi, je, inafaa kulinyanyua kaburi likawa limeizidi kidogo ardhi? Au yudau alayhi lawhatu rukhamia, au kuwekwa juu yake mbao zenye maandishi, au yulhaqu bihi ghurafun liljulusi inda alqabri, au kaburi kuambatanishwa na chumba, yani limejengwa kaburi likatengenezewa chumba kwa ajili ya watu kukaa humo makaburini. Hata mvua ikija hawanyeshewi na mvua, watu watakaa pale, au kuna jua kali watu watakaa pale. Je, jambo hilo linaruhusiwa kisheria au haliruhusiwi? Jawabu, Sheikh anasema taqaddama idha'u alqabri shar'iyyi, imetangulia katika maswali yaliyoulizwa huko nyuma, imetangulia au tumetangulia kuweka wazi kaburi la kisheria ni kaburi la namna gani. Alikwisha kueleza shekhe huko nyuma. Taqaddama idahuhu fi suali sabiqi, imetangulia kuweka wazi katika swali lililotangulia. Wala yajuzu wad'u lawhati alayhi, na wala haifai kuweka ubao maktuban alaiha shay'un, na ubao huo ukawa umeandikwa kitu chochote, jina la marehemu, ukoo wake, cheo chake, mwaka wa kuzaliwa, mwaka wa kufa, yote hayo hayafai kuandikwa. Wala yuktabu alaihi, na wala hakuandikwi juu ya kaburi. Wakati mwingine watu wanaandika ubao ndio wanauweka pale, wengine wanaandika kabisa juu ya kaburi. Hayo yote hayafai. Lianna rasula sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama naha anil kitabati ala alqubur, amekataza kuandika juu ya makaburi. La fi lawhatin wala fi ghairiha, si katika mbao wala katika sehemu yeyote ile haifai kuliandika kaburi. Wanaha anil binai alaiha, na Mtume amekataza kulijengea kaburi, au tajisisiha, au kulisakafia kaburi. La tujassasu wala yubna alaiha, kaburi halisakafiwi na wala halijengewi juu yake. Wala yudau alaihi lawhatu wala kitabatu, na wala kaburi haifai kuwekwa ubao wala haifai kuandikwa juu yake. Kwa hiyo haifai mtu akaandika juu ya kaburi, kama tulivyosema, akaandika jina la marehemu, akaandika mwaka aliyokufa, akaandika sijui mwaka aliozaliwa. Haya ndiyo mambo huwa yanaandikwa katika makaburi, hasa ya wale watu maarufu maarufu. Mbona haandiki pia atafufuliwa lini? Kama wanaweza kuandika hayo yote, waandike pia lini atafufuliwa, waandike pia.
Kwa hiyo hayo mambo ni mambo ambayo hayafai. Mambo mengi Waislamu wanaiga, yaani wakiona watu wengine wanaandika juu ya makaburi ya watu wao, na Muislamu naye anataka aandike juu ya kaburi ya mtu wake. Anapoona watu wengine wanajengea makaburi, na yeye anataka ajengee kaburi la baba yake, la babu yake, la mama yake, la bibi yake, la mtoto wake, na yeye anataka alijengee kaburi. Haifai kujengea kaburi wala haifai kuandika juu ya kaburi. Hayo yote yamekatazwa. Masala ya 61, hukmu raf'i alqabri akthara min shibrin, hukumu ya kulinyanyua kaburi zaidi ya shibri moja. Shibri moja ni hivi, hii ndio shibri moja, kidole gumba mpaka kwenye hichi kidole kingine, hii ndio inaitwa shibri. Kwa kaburi linatakiwa linyanyuliwe urefu huu. Sasa muulizaji anasema ni nini hukumu ya kulinyanyua kaburi zaidi ya hivi? Anasema ara baadhi nas, ninawaona baadhi ya watu, inda dafni almayyit, wakati wa kumzika maiti, yarfa'unahu akthara min shibrin, wanalinyanyua kaburi zaidi ya shibri moja. Wa idha nahaitahum, na unapowakataza, qalu, wanasema inna dhalika wiqayatun lahu min as-sail, hakika hiyo ni kinga ya kumkinga yeye na mafuriko. Kadhalika arahum yaziduna hasbaa, na vile vile nawaona wanazidisha kokoto, fauqa alqabri, juu ya kaburi, baada dafni, baada ya kuzika, ziyadatan ala turabihi alasli, zaidi ya ule udongo wake wa asili, udongo uliotoka kwenye lile kaburi. Lakini baadaye wanaleta mpaka na kokoto wanaziweka juu ya kaburi. Kadhalika yarushuna alaihi ma, na vile vile wananyunyizia maji juu ya kaburi. Fama hukum ma yafaluna, ni nini hukumu kutokana na hayo matendo wanayoyafanya? Sheikh anajibu anasema, kullu hadha la ba'sa bihi, hayo yote ambayo umeyasema hakuna ubaya, hakuna ubaya. Al-afdalu shibrun wa ma hawlahu, ilivyokuwa ni bora kaburi linatakiwa liwe na urefu wa shibri moja na sehemu ambayo inakaribiana na shibri. Wa idha zada yasiran bilhasba, wa idha zada yasiran bilhasbai, na ikiwa litazidishwa kidogo kaburi kwa kuwekewa kokoto au nahawihi, au mfano wa kokoto, fal amru sahalun fi hadha, jambo ni jepesi katika jambo hili. Hatta tuallama alqubur, mpaka ifahamike kaburi, wa tu'raf, na lijulikane kwamba hili ni kaburi, wa hatta la tumtahin, na mpaka lisije likawa ni lenye kudhalilishwa, watu wakalikanyaga juu juu. Fa idha dafanuhu biturabihi, wanapomzika maiti na wakamfukia kwa udongo ambao ulitoka katika kaburi hilo, waja'alu alhasbaa, na vile vile wakawa wameweka kokoto, hatta tuthabbita turaba, mpaka zile kokoto ziweze kuudhibiti ule udongo, wayabqa, na kubaki, wayurashu bilma, na kunyunyiziwa maji, hatta yabqa hadha la ba'sa bihi, mpaka ule udongo uweze kubakia na usipeperuke. Sheikh anasema jambo hili halina ubaya. Hifdhan liturabihi, Kwa kuhifadhi udongo wake, wa baqaa lahu, na udongo huo ubakie katika kaburi hilo. Kwa hiyo hakuna ubaya kama kaburi litazidi kidogo, likazidishwa kidogo tu, hakuna ubaya kama litakuwa halijajengewa, lakini limewekewa tu udongo likawekewa na kokoto kwa ajili ya kukandamiza ule mchanga au udongo usiwe ni wenye kupeperushwa na udongo. Kufanya hivyo hakuna ubaya. Swali lingine, muulizaji yasal wa yaqul, muulizaji anauliza na anasema, alba'dhu yadhkuru anna alqabra, anasema baadhi ya watu wanataja kwamba kaburi yurfa'u anil ardi bimiqdari shibrin, kaburi hurefushwa kutoka katika ardhi kiasi cha shibri moja. Fahal hadha sahihun am la? Je, maneno haya ya kwamba kaburi linanyanyuliwa shibri moja ni sahihi au si sawa? Ni sawa au si sawa? Wama daliluhu, na ni ipi dalili yake? Wa inzida ala shibrin fama hukmuhu, na kaburi kama litazidi zaidi ya shibri moja hukumu yake ni nini? Wa kaifa nuwaffiqu baina dhalika, ni vipi tutaafiki kati ya jambo hilo, wa baina ma warada an Ali radhiyallahu anhu, na kati ya hadithi iliyopokelewa na Ali radhiyallahu anhu, kama warada fi Muslimi, kama ilivyopokelewa katika Sahihi Muslim kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ali, anamwambia mtu mmoja, anamwambia hal ab'athaka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, je, ni kutume kulifanya jambo ambalo alinituma mimi Mtume sallallahu alaihi wasallama? Akamwambia alla tadaa suratan illa tamastaha, usiache picha isipokuwa uipasue pasue. Wala qabran mushrifan illa sawaitahu, na wala usiliache kaburi ambalo limenyanyuliwa isipokuwa utalisawazisha. Kwa muulizaji anasema vipi kuhusiana na maneno ya watu hao na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sheikh anajibu anasema, naam, alquburu la ba'sa an turfa'a qadra shibrin, makaburi si vibaya kaburi kunyanyuliwa kiasi cha shibri moja kama tulivyosema, kama thabata min hadithi Saadi ibn Abi Waqas, kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Saad ibn Abi Waqas, wa annahu rufi'a qabruhu qadra shibrin, hakika kaburi lake lilinyanyuliwa kiasi cha shibri moja. Wa anna qabra nabiy sallallahu alayhi wasallama, na hakika kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallama kana kadhalika, lilikuwa hivyo hivyo, kwamba kaburi la Mtume lilikuwa ni shibri moja. Wasirru fi dhalika, na siri ya hilo, liturafa annaha qubur, ili yaweze kufahamika kwamba hayo ni makaburi. Hatta la tumtahin, ili yasije yakawa ni yenye kudhalilishwa. Kama mtu hajajua ni kaburi, anaweza akajisaidia juu yake, anaweza akalikanyaga. Wa hatta la tutaa, na ili makaburi hayo yasije yakawa ni yenye kukanyagwa kanyagwa na watu. Wa hatta la yujlasa alaiha, na ili yasije yakawa ni yenye kukaliwa juu yake. Fa innaha idha suwiyat bil ardi, hakika kaburi linapokuwa limesawazishwa likawa sawasawa na ardhi, kad takhfa maalimuha, huenda ikafichika alama zake, alama zake zisionekane.
na mtu akatambua kwamba hili ni kaburi. Fa idha rufi'at qadra shibrin, kaburi litakaponyanyuliwa kiasi cha shibri moja, au ma yuqaribuhu, au kiasi ambacho kinakaribiana na shibri moja, fahadha yu'fa anhu, jambo hilo linasamehewa. Wa mashru'un, na ni sheria, liturafa annaha qubur, ili yaweze kufahamika kwamba hayo ni makaburi. Walitusana wala tudas, na ili yahifadhiwe na yasije yakawa ni yenye kukanyagwa na kuchafuliwa. Ama hadithi ya Ali, wama jaa fi maanahu, na hadithi zingine zilizokuja katika maana ya hadithi ya Ali, falmuradu bihi alishrafu zaidu ala hadha, makusudio yake ni kulinyanyua kaburi zaidi ya hivi, kulinyanyua kaburi zaidi ya shibri moja likarefuka sana. Hicho ndicho kinachokusudiwa. Ka ayubna alaiha masajid, kama vile kujengwa juu yake msikiti au pembeni mwake msikiti, au kubabu au bunya, au kujengwa yale makuba ambayo yamekaa kama minara, au kujengwa kijengo juu yake. Hadhihi tuzalu, hivi vinatakiwa kuondolewa. Wa innama turfa'u biturabiha, kaburi linarefushwa kwa udongo wake. Nafsu turabi alladhi ukhidha min allahadi, udongo ule ule ambao ulitolewa katika mwanandani. Hadha alladhi yuj'alu fawqa alqabri, udongo huu ndio ule ambao unawekwa juu ya kaburi. Li'annahu idha dufina, kwa sababu anapozikwa maiti, baqiya ba'dhu turabi, hubakia baadhi ya udongo, alladhi lillahadi, udongo ambao ulikuwa ni wa mwanandani. Kule mwanandani amelala mwanadamu, amezikwa mtu, kwa hiyo udongo haujaingizwa kule, kwa hiyo lazima udongo utabakia, udongo ule ambao ulikuwa ni wa mwanandani. Wa ba'dhu turabi al-akhar, na bakia ya udongo mwingine. Li'annahu law kana marsusan awalan raswan adhima, kwa sababu ingelikuwa kaburi hilo limesakafiwa tena sakafu ile ambayo ni ngumu. Thumma ba'da ma ukhrija, kisha baada ya kutolewa, yatarakamu ba'dhuhu ala ba'dhin, ule udongo wa sakafu unakuwa umeshikamana wenyewe kwa wenyewe. Wayabqa minhu baqiya, na itabakia sehemu katika sehemu hiyo iliyosakafiwa. Idha dufina almayyit, ikiwa maiti atazikwa. Fahadhihi albaqiyatu tuj'alu ala alqabri alamatan ala annahu qabr, ule udongo uliobakia utawekwa juu ya ardhi ili iwe ni alama ya kwamba hilo ni kaburi. Waqad naha nabiyu sallallahu alaihi wasallam an yuzada ala turabihi, na amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallama kuzidishwa udongo zaidi ya ule udongo uliotoka katika kaburi. Faturabu alladhi baqiya min almayyit, udongo ule ambao ulibakia baada ya kuzikwa maiti, yakunu huwa almarfuu ala mahalihi, unakuwa ndio ambao unarefusha sehemu hiyo, alamatan ala annahu qabrun, ili lifahamike kwamba hilo ni kaburi. Wala yu'ta bi ziyadatin ukhra min turabin, wala hauletwi udongo mwingine wa ziada, au labina, au hailetwi tofali, au haswa, au hailetwi kokoto, au ghairu dhalika, au kuletwa kitu kingine. La, haitakiwi ifanyike namna hiyo. Bal yakfi at-turabu, bal inatosheleza ule udongo ambao ulikuwa umetoka katika ile kaburi.
Watudau naswaibu alamatan ala annahu qabri, na zitawekwa alama za kusimamisha zisimame ambazo zinajulisha annahu qabrun fi tarafaihi. Vitawekwa vitu vya kusimamishwa vya kuchimbiwa ili viweze kufahamisha kwamba hilo ni kaburi katika pembe zake zote nne. Kaburi linakuwa na pembe nne. Kwa hiyo katika pembe hii inawezekana ikawekwa alama, na hapa ikawekwa alama, na hapa ikawekwa alama, na hapa ikawekwa alama. Pembe zote nne zikawekwa alama zinazoonyesha kwamba hilo ni kaburi. Alamatan annahu qabrun. Wala ba'sa an yuda alayhi shay'un min alhasba, na wala si vibaya kuweka chochote katika kokoto, lihifdhi turabi, kwa ajili ya kuhifadhi udongo usiweze kupeperushwa na upepo. Wayurashu bilmai, na hunyunyuziwa maji juu yake. Kullu hadha la ba'sa bihi, yote hayo hakuna ubaya. Masala ya 62, hukmu albinai ala alquburi, hukumu ya kujengea kaburi. Hal yajuzu albinau ala almayiti kalbaiti mathalan, je, inafaa kumjengea maiti ukamjengea kama vile kijumba? Na haya hivi sasa yanafanyika, yaani ukipita kwenye baadhi ya makaburi unaona mtu amejengewa kijumba na watu wamepaua kabisa, watu wamepaua, watu wameweka mpaka matailizi, wameweka vitu vingi. Sasa muulizaji anauliza, je, inafaa kujenga kijijumba kwamba mtu anamtengenezea kivuli maiti wake? Jawabu anasema albinau ala alquburi la yajuzu mutlaqan, kujenga juu ya kaburi haifai moja kwa moja. Bal dhalika min asbabi shirki, bal kujengea makaburi ni sababu miongoni mwa sababu za watu kuingia katika ushirikina. Wa min fadha'i shirki, na ni miongoni mwa vitu vinavyopelekea mtu kuingia katika ushirikina. Waqad qala alayhi salatu wassalam, na hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama fil hadithi sahihi, katika hadithi sahihi, la'ana Allahu alyahuda wan nasara, Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani mayahudi na manaswara. Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, wameyafanya makaburi ya manabii wao ni misikiti. Hilo likawafanya wakapata laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo likawafanya wakalaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wameyafanya makaburi ya manabii wao kuwa ni misikiti. Wa thabata fi sahihi min hadithi Jabir radhiyallahu anhu, na vile vile imethibiti katika Sahihi Bukhari katika hadithi ya Jabiri ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, Mtume amesema, Jabir anasema, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza an yujassasa alqabru, kusakafiwa kaburi, wa an yuq'ada alayhi, na kukaliwa juu yake. Mtume amekataza. Wa an yubna alayhi, na kujengewa juu yake. Mambo hayo matatu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Amekataza kwanza kaburi kusakafiwa. Pili, amekataza kaburi kukaliwa, mtu kukaa juu ya kaburi. Tatu, amekataza kaburi kujengewa. Fala yajuzu albinau alaihi, haifai kulijengea kaburi, la qubbatan wala hajaratan wala masjida, haifai kujengea likuba lile mnara, wala haifai kujengea jiwe, wala haifai kujenga msikiti juu ya kaburi.
Wala ghairu dhalika wala yuqada alayhi, na wala kaburi halikaliwi juu yake. Wala yujassasu, na wala kaburi halisakafiwi. Wala yuj'alu alayhi sutura wal atyaba, na wala kaburi haliwekewi fensi, kaburi haliwekewi uzio. Katika baadhi ya maeneo unaweza ukakuta kaburi limewekewa uzio, yani hauruhusiwi kuingia mpaka utoe pesa ndio uingie kule, na hapo kunakuwa tayari kuna mlinzi. Haifai, wala haifai kaburi kurembwa. Kaburi linawekwa tiles, kaburi linawekwa mpaka marumaru linawakawaka namna hii, haifai. Kullu hadha munkarun, yote haya ambayo tumeyataja ni munkar, ni jambo baya. Wa min wasaili shirki, na ni miongoni mwa vitu vinavyopelekea watu kuingia katika ushirikina. Falwajibu alhadharu, jambo lililokuwa la wajibu ni kuchukua tahadhari. Jambo lililokuwa la wajibu ni kuchukua tahadhari. Min dhalika, kujitahadhari na mambo hayo. Walwajibu ala almuslimina fi kulli makanin, na ni wajibu kwa Waislamu katika kila sehemu, ayahdharu hadha al'amala sayyi'a, wajitahadhari na matendo haya mabaya, alladhi intashara fi biladi kathiratin wa fi mudunin kathira, mambo haya ambayo yameenea katika miji mingi na yameenea katika maeneo mengi. Falwajibu hadamu almasajid allati ala alquburi, jambo ambalo ni la wajibu ni kuibomoa misikiti ambayo imejengwa juu ya makaburi. Idha kanat buniyat alaiha, ikiwa misikiti hiyo itakuwa imejengwa juu ya hayo makaburi. Yaliyotangulia ni makaburi, baadaye misikiti ndio ikaja. Misikiti inatakiwa ibomolewe. Walqubabu allati ala alquburi tuhdamu wa tuzalu, na vile vile makuba yale ambayo huwa yanawekwa juu ya kaburi, maminara yale ambayo huwa yanawekwa juu ya kaburi, vile vile yanabomolewa na kuondolewa. Hadha huwa alwajibu ala duwali alislamia, na kufanya hivyo ni wajibu katika dola ya Kiislamu. Ayuziluha, waondoe vitu hivyo. Watakunu alquburu makshufa, na makaburi yanatakiwa yawe wazi, yasiwekewe uzio. Laisa alaiha shay'un, yasiwe na kitu. Ama in kana alqabru jadida wa dufina fil masjidi, ama ikiwa kaburi ni jipya na huyo mtu akawa amezikwa msikitini. Walmasjidu qablahu qadimun, na msikiti umekuwa umejengwa kabla ya kaburi, umejengwa siku nyingi. Fa innahu yumbashu alqabru, hakika si vinginevyo litafukuliwa kaburi. Wa yukhraju wa yudfanu ma'al maqabiri, atatolewa yule maiti na atakwenda kuzikwa katika makaburi, katika sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuzikwa watu. Wala yakunu fil masjidi, na wala haifai kaburi kuwa msikitini. Bal yajibu an yumbasha wa an yunqala rifatahu ila almaqabiri alama, bal ni wajibu lichimbwe, lifukuliwe kaburi hilo na maiti hiyo ihamishwe ipelekwe makaburi ya watu wote. Wayabqa almasjidu saliman, na msikiti unabakia ukiwa uko salama. Yusalla fihi, na watu wawe wanaswali katika msikiti huo. Ama in kana alqabru huwa alqadim, ama ikiwa kaburi ndilo lililotangulia, amezikwa mtu siku nyingi, alafu baadaye wabuniya almasjidu alaihi, ukaja ukajengwa msikiti juu yake, fa innahu yuhdamu almasjidu, msikiti ndio utakaobomolewa. Wala yajuzu baqauhu, na hautofaa msikiti kubakia katika maeneo hayo. Yajibu ala ruasai duwali lislamia almasulina, ni wajibu kwa viongozi wa dola ya Kiislamu wale ambao wao ndio wenye kuulizwa mambo, an yaqumu bihadha alwajibi, wasimamia wajibu huu, wa an yamna'u nnasa min ashirki, na vile vile wawazuilie watu na ushirikina, min du'ai lamwati, miongoni mwa kuwaomba watu waliokufa. Yani kuna watu ambao kazi yao ni kuwaomba watu waliokufa. Walistighathatu bil amwati, na kuomba nusra kwa watu waliokufa. Hadha shirkun akbar, hii ni shirki kubwa. Wa binau lmasajidi ala alquburi bid'atun, na kujenga misikiti juu ya makaburi hiyo ni bid'a, ni uzushi. Wa min asbabi shirki, na ni miongoni mwa sababu za ushirikina. Walihadha qala sallallahu alayhi wasallama, na kwa sababu hiyo basi amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama fi lhadithi sahihi, katika hadithi sahihi, an Jundabi ibn Abdillahi al-Bajali qala sallallahu alayhi wasallama, ala fahamuni, fahamuni, wa inna man kana qablakum, hakika wale waliokuwa kabla yenu, kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim, walikuwa wakiyafanya makaburi ya manabii wao, wasalihihim, na makaburi ya watu wao wema, masajida, walikuwa wanaifanya kuwa ni misikiti. Ala, fahamuni vyema, fala tattakhidhu alqubura masajida, msifanye misikiti kuwa ni makaburi. Fa inni anhaakum an dhalika, hakika mimi nakukatazeni na mambo hayo. Wayaqulu sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, laana Allahu alyahuda wan nasara, amewalani Allah mayahudi na manaswara. Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, wamefanya makaburi ya manabii wao ni misikiti. Walamma qalat lahu Ummu Salama wa Ummu Habiba, na pale ambako Ummu Salama na Ummu Habiba walipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, innahuma ra'ata fi ardi al-Habasha suwaran fi ba'd al-kanais, kwamba wao waliona baadhi ya sura au masanamu yenye sura ya baadhi ya watu, fi baadhi al-kanais, katika baadhi ya makanisa. Qala sallallahu alaihi wasallama, Mtume akasema fi haqqi an-nasara, Mtume akasema kuhusiana na haki ya manaswara akasema, ulaika idha mata fihim ar-rajulu salih, au ni wale ambao anapokufa kwa wao mtu mwema, banau ala qabrihi masjida, wanajenga juu ya kaburi lake msikiti, wasawaru fihi tilka suwar, na wanaweka ndani yake sura au wanachonga kinyago au ambacho kina sura ya mtu huyo. Thumma qala, kisha Mtume akasema, ulaika shirarul khalqi inda Allah, hao ni waovu, hao ni waovu wa viumbe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akhbara annahum shirarul khalqi, Mtume akaeleza kwamba hao ni waovu wa viumbe bisababi a'malihim, kwa sababu ya matendo yao. Wahiya albinau ala alquburi, nayo matendo yao ni kujenga, huwa albinau ala alquburi, ni kuyajengea makaburi. Kwa kitendo hicho wakalaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na watakaofanya kitendo hicho cha kujengea makaburi wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watikhadhu as-suwari alaiha, na kuziweka sura juu ya makaburi hayo, au vinyago vya sura vya watu hao wanaweka juu ya makaburi hayo. Falwajibu ala alhukumati alislamia, Sheikh anasema jambo ambalo ni la wajibu katika serikali ya Kiislamu, wa ala jamii ulama, na jambo ambalo ni la wajibu kwa maulama wote, kwa wajuzi wa dini, an yas'au fi izalati hadhihi alabniyati allati ala alqubur, ni waende kuondoa vijumba vyote ambavyo vimejengwa katika makaburi, au makaburi yaliyojengwa, min masajidin, miongoni mwa misikiti iondolewe, wa qubabin, na makuba yale ambayo yamejengwa juu ya msikiti yaondolewe, wa ghairiha, na vitu vingine. Wa an takuna alquburu barizatan makshufa, na makaburi yanatakiwa yawe wazi, yanaonekana. Laisa alaiha binaun, hakuna jengo, wala mani'un min raf'i alqabri qadra shibrin, anasema na hakuna kizuizi katika kulinyanyua kaburi kiasi cha shibri moja, hata yurafa annahu qabru, mpaka lifahamike kwamba hilo ni kaburi. Wa yakunu lahu lahadun, na kaburi linatakiwa liwe lina mwanandani. Kaburi la Muislamu linatakiwa liwe na mwanandani. Wa yakunu turabu albaqi yurma ala alqabri, na unakuwa udongo ule uliobakia unatupiwa juu ya kaburi, hata yakuna fawqahu, ili udongo huo uwe juu ya kaburi. Liyadulla ala annahu qabri, ili uweze kufahamisha ya kwamba hilo ni kaburi. Wa alaihi naswaibun, na kuweko juu yake vitu ambavyo vitachimbiwa. Wa yakunu qadra shibrin au nahwuhu, na hivyo vitu vya kuchimbiwa vile vile visije vikachimbiwa vikawa virefu kupita kaburi sana, vinatakiwa vichimbiwe nao pia viwe kiasi cha shibri moja, ili lifahamike kwamba hilo ni kaburi. Amma albinau fala yubna alaihi, ama kujengea kaburi, kaburi halijengewi. La masjidun wala ghairuhu, si msikiti wala kitu kingine haujengwi juu ya kaburi. Wala quba wala ghairuha, si lile kuba mnara ule wala kitu kingine. Wala yajuzu an yut'a sahiba alqabri, na wala haifai mtu kumuomba yule aliyoko katika kaburi hilo. Kutokana na muda tutakuja kuanzia hapo kwamba haifai kumuomba mwenye kaburi yule aliyezikwa, ukaenda ukamuomba kwamba akuondolee maradhi, ukamuomba akupe kazi, ukamuomba akupe mazao, ukamuomba akupe utajiri, akuondolee maradhi, haitofaa. Tutakuja kuanzia hapo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.